Hakuna hata mmoja aliyeshuka na ndege akaja hapa kununua hayo madini. Leo madini imebidi watu wauze kinyemela kwa watalii kule Arusha. Serikali inaendelea kupoteza mapato, alafu watu wanasema mama anaupiga mwingi kwa kumdanganya mama pasipo kumshauri kwa ukweli. Mimi nimesema nitasema ukweli daima na uongo kwangu ni mwiko, na ndio maana sipendwi na watu wengi kwa sababu ya kusema ukweli kwa kuisaidia serikali. Leo madini ya Tanzanite yanapaswa kuuzwa kwenye curios zote, yanapaswa kuuzwa kwenye jewel zote. Ndio wazungu wanatembelea kule Culture Heritage, Oldonyo Orok na madealers wanavyouza kule mjini. Dealers wote walihamia hapa, Mheshimiwa Waziri Mavunde, wamekimbia, hakuna dealers anakuja tena hapa. Na nataka kuwaambia hivi, Mererani kimsingi ni sehemu ya kuchumia. Watu wengi wanaokuja kufanya biashara wanakuja kwenye mji wa Arusha. Kwa ninaishauri serikali, sio kwamba madini ya Tanzanite yasiuzwe Mererani, hapana, yauzwe kwenye masoko yote yaliyoainishwa kiserikali, kwa sababu leo tunasema tufanye cutting, na mimi ni mtaalamu wa cutting. Leo tunafanya cutting madini hapa tukipreshape na tukayakata yale madini, sisi tunalinda uzito. Tukienda kwa dealers pale mjini wanafanya recut. Kama ulikuwa umekata kareti 10, wanairecut, wanakulipa kareti 9 au kareti 8, kwa sababu wanasema mkato wetu ni mbaya. Na leo kuna mikato mipya imekuja. China wana mkato wao, India wana mkato wao, Ujerumani wana mkato wao, Uturuki wana mkato wao, Amerika wana mkato wao, kila nchi ina mkato wao, na sisi bado hatuna hao wataalamu wa kukata madini. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, fuatilia ripoti ya Arusha. Wakati dealers wako Arusha, serikali ilikuwa inazalisha kiasi ngapi? Na sasa kuanzia madini yauzwe hapa, serikali inapata kipato kiasi gani? La mwisho ni kuhusu leseni. Leo ndani ya huu ukuta kuna madini ya aina zaidi ya 4. Ndani ya ukuta kuna madini yanaitwa pink tanzanite, kuna madini yanaitwa crosslight, kuna madini yanaitwa emerald, kuna madini ya green, ambayo yote hiyo ni familia moja ya Tsavorite. Haya madini yote ukiwa hapa unapaswa kuwa na leseni 4 ili uweze kununua hayo madini. Sasa tutaenda kweli? Ukienda TRA Arusha wanakuambia ulipe kodi ya mapato. Ukija Mererani unaambiwa ukate leseni ulipe kodi ya mapato. Tutakuwa na leseni ngapi kwa mikoa ya kimadini yote 16 Tanzania? Kwa hiyo ili ununue madini ya aina zote, kwa sisi ambao tunadili na madini yote, inatakiwa uwe na leseni 16 kwa TIN namba moja. Ile TIN namba yako ukienda Arusha unaambiwa uihamishe ile TIN namba uilete Manyara ili uweze kupata leseni. Ukija huku unaambiwa hamishia ile TIN namba kule ili upate leseni, na wakati TIN namba yote inasoma ni Tanzania nzima. Kwa nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ndio maana ninapenda kusema ukweli daima, tunaomba angalau kama leseni haitawezekana kuwa ya nchi nzima, iwe leseni ya kanda kama jinsi ilivyokuwa Arusha, Kilimanjaro, Manyara. Itatusaidia, tutafanya biashara yetu, na mwisho wa siku hatutamdanganya Mama Samia, tutampa kura za ukweli ambao sio za uongo. Sio sasa hivi watu wanasema kura zote kwa Mama Samia wakati ni uongo. Watu wanaumia hapa, watu wanateseka hapa, watu wanaishi kwenye changamoto ngumu sana, lakini watu wamegeuka kusema uongo na pasipo kutaka ukweli. Na ukisema uongo unageuzwa kuwa adui, kitu ambayo nimekiona cha ajabu sana kwenye nchi ya Tanzania. Tufike mahali tuwe wazalendo, tuache kusema uongo, tuwasaidie hawa viongozi wa serikali kuwaambia ukweli. Tusipowaambia ukweli, tutaendelea kusema mama anaupiga mwingi kwa kumdanganya, wakati baadaye mnamzomea kwa nyuma mkiwa mitaani. Mimi nimesema hayo machache.
Na haya ni majibu ya Waziri Anthony Mavunde kwa mfanyabiashara huyo.
Waziri, utupe nafasi tukuulize maswali magumu. Nafikiri nafasi umepewa na maswali magumu umeuliza. Sio demokrasia jamani. Hakuna mtu anayekuzuia, umesema hoja zako. Hoja ya leseni kuwa nyingi umeizungumza.
Ndio hii ambayo nimesema tarehe 22 tutakutana kwa ajili ya kujadili na kufanya maamuzi katika eneo hilo tukiwa na wenzetu wa CHAMATA pale Dar es Salaam. Lakini umezungumza kuhusu madini yauzwe nje ya Mirerani, ambayo ndio hoja ninayomalizia katika mazungumzo yangu. Hii yote naipeleka mwishoni. Hakuna aliyesema biashara ya madini ya Tanzanite haitafanyika tena hapa Mirerani. Hakuna aliyesema hivyo. Narudia tena kusema kwa msisitizo kwamba hakuna Tanzanite itakayotoka Mirerani pasipo kupitia Tanzanite Exchange Center. Ni marekebisho ya kanuni hiyo ambayo pia anahitaji uelewa mkubwa tu, lakini sio watu wachache waende kutafsiri wanavyotaka kujua wao na kubadilisha madhumuni yote mazima.